Hongera Air Tanzania kupokea ndege ya pili ya Boeing Dreamliner. Niwatakiwa kila la heri Air Tanzania na watu wa Tanzania, mustakabali salama na wenye ustawi. Ununuzi wa ndege pili wa Boeing Dreamliner unaonesha juhudi ya serikali ya Tanzania katika kuboresha sekta ya usafiri nchini.
It shows that Tanzania aviation sector in
Safari mpya za ndani na za kimataifa zinaweza kusaidia kuongeza shughuli za kiuchumi kwa kuchochea mzunguko wa mitaji na kuvutia uwekezaji.
the new, the domestic international one, they can have economic more the attract more investment,
Pia
but also
safari zaidi zinavutia watalii zaidi,
the route more tourists
zitapunguza gharama na muda wa safari wao na kuendeleza maendeleo ya Tanzania.
shall reduce all the and of course bring more development for time.
Kwa maoni yangu,
So for my
Tanzania ni nchi yenye uwezo usio na ushindani.
Tanzania, we capacity beyond any comparison.
Pongezi zangu tena kwenu kwa kupatikana ndege pili, ndege mpya.
All congratulations again, almost for having the aircraft, new
Niwatakiwa kwa moyo wangu wote.
all the best from
Kila la heri ya mafanikio Air Tanzania na watu wakarimu wa Tanzania.
all air and all very kind and
Asanteni.
thank you, Lord.
Mheshimiwa Dr.
You are
John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
United Republic of
Mama yetu Mama Janet Magufuli, mke wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama Mary Majaliwa, mke wa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Job Ndugai, Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mhandisi John Kijazi, Katibu Mkuu Kiongozi wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Waheshimiwa mawaziri mliopo na manaibu mawaziri. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Iringa, waheshimiwa wenye viti wa kamati mbalimbali, viongozi wa chama na serikali, pamoja na mama yetu Mheshimiwa Dr. Ini Patterson, kaimu balozi wa Marekani nchini Tanzania. Mheshimiwa Rais, niseme viongozi wengi wapo, wananchi wapo, lakini niseme itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Rais, awali ya yote naomba nitumie fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kukutana hapa leo. Naomba nikushukuru tena, pamoja na majukumu mengi ya kitaifa ulionayo, umetenga muda wako kwa ajili ya kuja kushiriki pamoja nasi katika Hafla hii ya kupokea ndege yetu ya pili kubwa tangu ulipochukua hatua za kuimarisha na kuboresha shirika letu la ndege. Nichukue fursa hii kukushukuru kwa kuendelea kuniamini kuiongoza wizara hii muhimu ambayo ni chachu ya sekta nyingi katika kukuza uchumi wa nchi yetu. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana na nikuahidi utumishi uliotukuka kwa manufaa ya taifa letu. Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima, napenda kukushukuru kwa kukubali ombi letu la kushiriki katika hafla hii muhimu ya mapokezi ya ndege mpya ya pili kubwa aina ya Bombardier. Taarifa zimetolewa na Katibu Mkuu. Mheshimiwa Rais, siwezi kurudia tena, lakini nimalizie tu kwa kushukuru Mheshimiwa Rais kwamba haya ni mawazo yako wewe mwenyewe na umeyasimamia. Sisi wengine umetutuma kusimamia na tunasimamia hatua kwa hatua, Mheshimiwa Rais, ili kuhakikisha kwamba hili wazo ambalo umelianzisha ni lazima lifikie pale unapopatarajia, lakini pale ambapo Watanzania pia wanatarajia. Mheshimiwa Rais, shirika letu linaendeshwa vizuri, linakwenda vizuri, mapato yanapatikana, na niseme tu kwamba uzoefu tayari, Mheshimiwa Rais, watumishi wa shirika letu la ndege Tanzania wakishirikiana na TCAA, lakini pamoja na usimamizi wa wizara na bodi pia ya ATCL wanafanya kazi nzuri. Tunao ushirikiano mkubwa, tunakutana na matatizo, lakini kila dakika Mheshimiwa Rais tunashirikiana, ndiyo maana mambo yanakwenda vizuri. Mheshimiwa Rais, kama nilivyosema, mengi yameshazungumzwa. Sasa nichukue nafasi hii kwa heshima na taadhima nikukaribishe ili uweze kuongea na Watanzania hawa na wale ambao wanakutazama kupitia kwa vyombo vya habari. Mheshimiwa Rais, karibu sana.
Asante sana Mheshimiwa, tumpigie makofi mengi Mheshimiwa Waziri, na makofi mengi sasa kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anapokuja kuzungumza na Watanzania kuzungumza.
Naam, sasa ni zamu ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli kulihutubia taifa.
Naomba tuketi.
Ndio, nimeshawaambia na nafanya utaratibu. Anakwenda kuombea ile.
Dar es Salaam oye! Sasa sijui nitaongeaje kwa sababu ninaambiwa ndege tayari imeshaingia kwenye maeneo ya Dar es Salaam. Kwa hiyo mimi nizungumze yale nitakayoyazungumza, lakini nilifikiri.